Kutii Mungu huleta upumziko, na mtu akitii Mungu ameweka zawadi ya utiifu kama amani, amani na upumziko. Na kwa hivyo kutii Mungu kuna baraka ya upumziko, na leo tunaenda kujifundisha upumziko katika kumtii Mungu. Tusomee Hebrews chapter 4 verse 4 to 6.
Waraka kwa Waibrania 4 mstari wa 4 mpaka 6.
Ndio.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Soma mstari wa 9 mpaka wa 13.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatenda mawazo na makusudio ya moyo. 13. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Haleluya. Leo tunajifundisha upumziko katika kumtii Mungu. Baba yetu ni wa ajabu kwamba ameweka mipangilio mizuri kwamba ikiwa tutatumia hiyo mipangilio na ikiwa tutaendea hiyo njia, tutakuwa na upumziko ndani ya yeye. Maandiko inatufunulia kwamba alifanya siku 6 kazi na siku ya 7 akaingia katika upumziko wa raha yake. Na kwa hivyo kila Mkristo na yeyote ambaye anamwamini Kristo ana nafasi ya kuingia katika upumziko katika Mungu. Na hii ndiyo faida moja tunaipata katika hali ya kumtii Mungu na kuzingatia neno lake. Unakuwa ile maisha ya kung'ang'ana na ile maisha yenye uchofu yasiyopea mtu nafasi ya kupumzika, ya uwezi kukufinyilia, sababu umeingia katika upumziko wa Bwana katika yeye. Haleluya. Wakati mwingi nimekuwa nikikwambia maisha ni kiroho. Life is spiritual. Maisha sio physical. Kile ambacho tunafanya physical kimeundika katika ulimwengu wa roho. Na kwa hivyo ni katika ulimwengu wa roho tunapewa ufunuo wa upumziko katika Kristo Yesu, kwamba Mungu alipumzika siku ya saba na akaingia katika raha yake ya upumziko, na kwamba na sisi tuko na ukurasa wa kupata upumziko katika yeye. Jina la Bwana liinuliwe. Tukipata upumziko katika Mungu, tutakuwa na raha katika Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo ikiwa tutaweza kumtii Mungu na kukaa kwa uelekevu wa vile anavyo tuhusia ama anavyotufundisha tuishi, itapata nia ya Mungu Baba. Alitaka kutupa upumziko, hakutaka tuhangaike kama mayatima ama kama watoto hawana baba. Jina la Bwana liinuliwe. Kuna jambo hilo la Mkristo kutembea na neema hii Na kwa hivyo ni vizuri kama Wakristo tufahamu kwamba kuna nafasi hiyo ya ukitii Mungu unafika mahali ambapo utaingia katika raha ya upumziko. Simaanishi utakaa chini. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu pia naye Baba hajakaa chini, lakini anafanya kazi, lakini anafanya kazi katika upumziko. Bwana Yesu ainuliwe. Kazi yetu inastahili kuwa nyepesi kuliko ile Kristo alifanya. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni kutii na kufuata kile ambacho kimefanywa, kile ambacho kimetengenezwa ili tukiendee, ama yale maisha ambayo yameundwa ili tuishi ndani yake. Hayo maisha yaliundwa ili tuishi ndani yake, hayako maisha yenye majukumu ya uchofu. Uchofu unakuja wakati nia ya mwili inataka kupingana na nia ya roho. Bwana Yesu ainuliwe. Na wakati wote nia ya mwili ni kutaka kuangusha nia ya roho, na nia ya roho ndio hii tunazungumziwa, inaweza kuingia upumzikoni kwa sababu nia ya roho imelipiwa. Bwana Yesu ainuliwe. Ukienda kwa hoteli kubwa na ukuwe we ni customer, unapata chakula kimeandaliwa. In fact, unafika mpaka saa ya kukula ikifika, wanakufunga hapa kitambaa ili usijimwagie, na wao wamekufunga ndio wanakuja kufungua. Na ukimaliza kukula, kazi yako ni kunawa. Ukienda katika chumba cha kulala umetandikiwa, kwa hivyo umepumzika. Na sababu moja kubwa inafanya watu waende hoteli ama waende katika vyumba vya kupumzikia za mahoteli ni sababu anataka kupumzika, sababu kila kitu kimeandaliwa na yeye ni pesa tu atalipa, lakini yeye atachoka. Na kwa hivyo wito ule tumeitwa nayo, tumeitwa wito ambao tunahitajiwa tupumzike katika Kristo Yesu, sababu kazi zote zimefanywa, kile kiko sisi ni kuendea hiyo service, kile kimeandaliwa. Na hii ndiyo nia ya Mungu katika Kristo Yesu, tupate upumziko katika Kristo Yesu. Lakini kwa nini mimi na wewe hatupati upumziko katika Kristo Yesu? Tugari tunang'ang'ana. Kung'ang'ana hakutokani na nia ya Mungu, kunatokana na nia ya mwili, sababu mwili unapiga mbio ili roho isiingie upumzikoni katika Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Nashukuru Baba, kwa sababu wakati mwingi tumeishi kana kwamba sisi ndio tunaenda kuokoka ama sisi ndio tunaenda kujiokoa, lakini kumbuka Kristo amelipa gharama, alibeba msalaba, alipigwa, aliteswa ili sisi tuwe wazima. Yaani kwamba alituita katika maisha yenye upumziko, hakutuitia maisha yenye tunakuja kufanya kazi ya kufa kupona. Ni vizuri kama Mkristo fahamu, sisi hatutamwaga damu ndio tuokoe mtu, ama sisi hatutamwaga damu ili tujiokoe, kwa sababu kuna mmoja amemwaga damu yake ili sisi tuokolewe, bali sisi tutamtii Bwana ili tuokoke. Umeelewa sasa? Na ndio sababu kitabu cha Ufunuo pale 22 kuanzia 10 mpaka 12 nasema, na kila matendo ya kila mtu yatahesabiwa na kila mtu atalipwa kutokana na matendo yake. Ni vizuri sana tuingie katika kumtii Kristo Yesu, na Kristo Yesu tumpe nafasi ndani ya maisha yetu ili atuingize katika upumziko katika Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. Hii upumziko ambayo Mungu aliingia kupumzika siku ya saba, kugari kuko na nafasi ya sisi wa Kristo kuingia katika hiyo upumziko, na hili tuweze kupumzika katika Kristo Yesu. Kwa hivyo tuling'ang'ana kabla hatujamjua Kristo, tuling'ang'ana kabla hatujaokoka. Bwana Yesu ainuliwe. Tuling'ang'ana kuachivu vitu zetu, tuling'ang'ana kutengeneza mambo ambayo hatukuwa na uwezo kabisa ya kuyatengeneza, lakini tulidhani kwamba tungetaka kutengeneza. Tuling'ang'ana kufanya mambo mema pasipo uwezekano. Si mara moja mtu alikuwa anajipata katika jambo yenye uchungu, anasema sitawahi rudia, lakini unashangaa kesho unajipata umerudia. Nilikuwa nikiongea na kijana mmoja mlevi, akaniambia ameapa kwamba hata kunywa pombe mpaka akajikata. Akajikata, akasema hivyo, nimejikata, nimesikia uchungu na damu yangu sitawahi rudi kwa pombe. Lakini mwisho wa mwezi alipolipwa akajipata amelewa kwanza, ameshindwa kufika nyumbani. Bwana Yesu ainuliwe. Yaani anajaribu kujinunua ama anajaribu kujibadilisha, lakini hakuweza, kwa sababu kuna mmoja aliyeshinda na alionekana kwamba yeye ndiye anastahili, sababu katika kitabu cha Ufunuo kuliulizanwa mbinguni, ni nani atakayefungua mihuri, na kukakosa. Mbinguni kukanyamaza na dunia kukanyamaza. Lakini malaika mmoja akatokea akapiga tarumbeta na kusema kunaye mmoja, Simba wa Yuda. Kwa hivyo huyu alikuwa ameundika spesheli kwa sababu ya ushindi huu, ili atununue kwa gharama yake na ili atuletee upumziko katika njia zake. Kwa hivyo hii upumziko ambayo Biblia inazungumza ni upumziko katika Kristo Yesu, na ni ile upumziko ambayo Baba alienda kupumzika siku ya saba. Umeelewa sasa? Na nia ya Mungu katika Kristo ni kwamba tutatii ili tuingie katika upumziko huu. Tuache kufanya vitu kwa nia zetu, bali kwa nia ya kutii. Na kwa nia ya kutii tutakuwa na matunda mengi na tutakuwa tumesalisha zaidi, na matendo yetu mengi yatakuwa yamefaa. Na kwa hivyo siku ya hukumu matendo yetu mengi yatakuwa mazuri. Kwa nini? Mwanadamu hawezi kutenda matendo mazuri kwa nia yake mwenyewe. Lakini mwanadamu yote akimwamini Kristo, aingie kwa nia ya Mungu katika Kristo, hiyo nia ya Mungu itamwezesha kutenda makusudi ya Mungu, na hiyo nia ya Mungu itamwezesha kuingia katika upumziko wa raha yake. Bwana Yesu ainuliwe. Na ni vizuri tufahamu kwamba dunia ina uchofu mwingi, na ni watu wengi sana wanajaribu kudeliver mambo kwa uweza wao. Tunajaribu kufanya vitu kwa uweza wetu, ila matokeo inakuwa duni. Sababu gani? Sababu ni mmoja tu aliyetufia, Yesu Kristo ndiye anaweza, na ni katika huyo tunaweza kudeliver, na ni katika huyo tunaweza kupata vyote, sababu vyote viliwekwa chini ya Kristo Yesu. Angalia aliposhuka katika Mathayo 28:18 anawaambia nimepewa vyote mbinguni na duniani. Jina la Bwana liinuliwe. Nimepewa vyote mbinguni na duniani. Unaona? Kwa hivyo ni vyema ufahamu hii maisha tumeitwa ya Ukristo ni maisha yametengenezwa na ni maisha yametayarishwa yasiyo na upungufu, na tunaweza kuanza kuyaenjoy ama tunaweza kuanza kuyafuna ikiwa tutamtii Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya! Jina la Bwana liinuliwe. Tukiwa na nia ya kumtii Mungu katika Kristo Yesu, hata tutapata ufunuo wa kusudi la Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Macho yetu ya rohoni yatatiwa nuru kama vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Efeso 1:18, ili tuweze kuelewa nia na kusudi. Na kwa hivyo tunahitaji transformation, ndiposa tuanze kuishi maisha yale yamelipiwa. Inawezekana mtu kuwa Mkristo na aishi maisha ya kwake, yaani maisha yaliyo ya gharama za kwake, maisha magumu, maisha ya kung'ang'ana, maisha mazito, maisha ambayo hayana neema kabisa, na ni Mkristo. Kwa nini? Hajafahamu kwamba kuna maisha yametengenezwa, uingie ndani, na ukiingia ndani kwa imani uanze kuyaishi hayo maisha, na hayo maisha ambayo unaingia ndani yake yana upumziko katika Kristo Yesu.
Jina la Bwana liinuliwe. Unajua ni ajabu kuona Wakristo tunashikwa na magonjwa ya depression na tunashikwa na magonjwa ya high blood pressure na tuko na magonjwa ya uoga. Lakini ni ajabu kuona duniani kuna magonjwa ya depression, high blood pressure na kuna magonjwa ya uoga. Bwana Yesu ainuliwe. Basi jambo hili likinitendekea, inamaanisha mimi katika Kristo sijafua dafu, ama sijakubali kuishi maisha yale ambayo Kristo alinifia ili mimi niishi. Bwana Yesu ainuliwe. Hebu turudie hapo 4:4 mpaka 6. Hallelujah. Thank you Jesus. Ni muhimu kujichunguza tuone kana kwamba tunaishi yale maisha ambayo yamelipiwa ama tuko nje ya hiyo maisha.
Waraka kwa Ibrania 4 mstari wa 4 mpaka 6. Kwa maana Mungu ameinena siku ya Sabato mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Siku ya saba ndio.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Walikosa kuingia sababu ya kuasi kwao, lakini walikuwa na ufunuo wa kuingia rahani. Kuna wiki imepita ambayo nilikufundisha kwamba wito ule tumeitwa ni wito spesheli, sio kama wito ule uliitwa Waisraeli kupitia Musa. Waisraeli kupitia Musa walikuwa wanaenda, ahadi iko hapa duniani. Sisi tunapewa opportunity ya kuendea ahadi iko mbinguni na iko hapa duniani. Kwa hivyo tumeenea duniani na tutaenea mbinguni. Na Kristo aliulizwa na Petero na akawajibu mitume, hapa duniani mtaenea 100% na mbinguni mtapata uzima wa milele. Kwa hivyo Mkristo ni mtu spesheli ambaye anaishi maisha ya mafanikio hapa duniani na aishi maisha ya mafanikio baada ya haya maisha. Na inastahili tuhakikishe kwamba Ukristo wetu umepenya mpaka kiwango kile, sababu sio sisi tunagharamika ama sio sisi tunalipia hayo maisha kuja. Sisi kitu tutafanya ni kutii na kuendea hayo maisha, zamana yameshanunuliwa na yamewekezwa. Bwana Yesu ainuliwe. Ni kama sasa huja kunywa breakfast, lakini breakfast ilikuwa imeandaliwa. Kumeandaliwa kikombe kizuri cha maziwa, kuna mayai boil, kuna smoky, kuna nini ingine? Simseme breakfast. Haleluya. Lakini ulihofia sababu ulidhani ukienda kwa hiyo mesa ule utalipia. Unaona sasa? Lakini ilikuwa imelipiwa. Na kwa hivyo ni uchungu sana kutoishi maisha ambao ni wewe unastahili kuyaishi. Na ni uchungu sana kutopokea kitu ambacho kimegharamiwa ili wewe ukipokee. Bwana Yesu ainuliwe. Haya maisha tumeitiwa katika Kristo ni maisha yameandaliwa na ni maisha yamelipiwa gharama. Yamelipiwa tangu mwanzo mpaka mwisho. Na hii mambo ya prosperity ama kufanikiwa katika Kristo sio kwa kung'ang'ana kwetu, bali ni kwa kutii kwetu. Kutii inamaanisha ni kitu iko tayari. Kung'ang'ana inamaanisha ni kitu hakiko tunataka ukileta. Umeelewa sasa? Lakini Biblia inaposema kutii, walipoteza kwa kutotii, watapata kwa kutii. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ina maana tukitii kile ambacho tunahitaji kiko tayari. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo ni vizuri sana ujichunguze kana kwamba Unatii Mungu sababu we were guided by Bible and we know the work of the Lord through Bible. But Christian, they are so favorite, wamekuwa favored more than because Mkristo amerudi amepewa kipawa na msaada, na huyo msaidizi anaitwa Holy Spirit, na Holy Spirit anakuwa msaidizi wako wakati wote, pahali popote, na si mara moja unajutia. Unasikia Holy Spirit anakusaidia kufanya hivi, unafanya kinyume, na mambo ikiharibika unajutia, sababu una hakika kabisa ulikuwa umesikia usifanye hivyo. Haleluya! Si ni muhimu kutii? Kwa hivyo kutii hakuanzi kutii neno, tunaanza kutii sababu kutii kumewekwa ndani yetu. Wana wa Israeli walisomewa sheria zikawekwa pale, walisifunga vipengele hapa kwa kifua cha makuhani ama wanasheria, lakini sisi Roho Mtakatifu ametumwa ndani yetu, aliyaye Baba, Aba, Baba, akiwa msaidizi anayetusaidia kwa karibu sana, ili tusikie, tutii. Kwa hiyo in another language tunaweza kusema kutii kuko ndani ya Wakristo.